Tulikuwa na msiba, hatukujua tungekuja kuwa na misiba mingi hivi kwa wakati mmoja. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipopata taarifa, kama mnavyofahamu, alitoa maelekezo serikali isimamie shughuli yote hii. Tunamshukuru sana kwa moyo wetu wote. Na napenda pia kutoa shukrani sana kwa viongozi wengine wote, kuanzia viongozi wa serikali mkoa wa Tanga kulikotokea ajali hii, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kanali Maiga ambaye amekuwa na familia muda wote na tumekuwa tukiwasiliana kila siku kuanzia siku ya kwanza alivyoenda nyumbani kwenye msiba. Na kwa kweli najua mkuu wa mkoa atakuja, lakini Mheshimiwa DC, naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Warombo wote na wafiwa wote kwa jinsi ambavyo mnatusaidia katika shughuli hii. Na natoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wengine wote. Mwenyekiti wetu wa halmashauri yuko hapa pamoja na madiwani na viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha Mapinduzi najua kimepambana sana, lakini nimeona na wengine wote wamekuwa wakipambana kuungana na sisi. Kwenye msiba kama huu, maneno ya kuongea yanaisha, lakini nataka niongee machache. Siku ya leo yaliyotokea yameshatokea, hatuwezi kuyabadilisha, lakini tunaweza tukajifunza kutokana na hili. Tumezoea kuambia watu kwamba ajali haina kinga. Baada ya ajali kutokea, kweli huwezi kubadilisha, lakini ajali tuitizame kama inaweza kuwa na kinga. Mbele ya safari tujipange. Nami naomba ndugu zangu wote huku, sisi tuna tabia, tunapopoteza mpendwa wetu tunasafiri, tunakuja kumzika pamoja, na ni jambo zuri. Tumejifunza familia kukaa kwenye gari moja, madhara yake. Tutawanyike wakati wa kufanya shughuli kama hii, wengine wasafiri tofauti. Makovu yaliyoachwa kwa watakaobaki nyuma hapa ni makubwa mno. Kwa hiyo tuchukue kama somo, wapendwa wetu wametangulia, somo letu liwe hilo, lakini na kujali taratibu za barabarani. Huwa tunasema tunapoaga wapendwa wetu kwamba sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ametupangia siku yetu. Sio kazi yetu kusema kwamba waliotangulia ndio kawapenda zaidi. Maana yake wanaoishi muda mrefu Mungu hakuwapenda zaidi. Tuongeze jitihada za kupunguza majanga kama haya. Mwisho, naomba tushikamane na familia hizi. Ni kipindi kigumu kuliko maelezo. Leo isiwe siku ya mwisho. Tuendelee kushikamana. Leo tulitakuwa tuwe bungeni, na wakati wa bunge mawaziri haturuhusiwi kusafiri bila kibali cha waziri mkuu. Na nilimwomba waziri wetu mkuu akaniambia nije, na yeye akaomba niwasilishe salamu zake kwamba wote wako pamoja na sisi. Basi tuendelee kuombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.